Mapema asubuhi ya leo, mkuu wa wilaya ya Busega katika mkoa wa Simiyu, Gabriel Zacharia, amefika eneo hili kuzungumza na waandishi wa habari, akizungumzia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambapo kwa ujumla katika wilaya ya Busega imeweza kupokea kiasi cha zaidi ya bilioni 10 ambazo zimepelekwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu, afya, maji pamoja na miundombinu ya barabara.
Mwaka 2021 mwezi wa tatu, wananchi wa Busega tuliokuwa tumeunganishwa na huduma ya umeme tulikuwa ni 7,601. Wakati rais alivyoingia madarakani, wananchi waliokuwa tayari wameunganishwa ni wananchi 7,601 katika wilaya ya Busega. Lakini katika kipindi chake cha mwaka mmoja madarakani wameunganishwa wananchi 2,152. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba jumla ya wateja 9,753 wameunganishwa na huduma ya umeme katika wilaya yetu ya Busega. Bado vijiji 6 kati ya vijiji 59 vya wilaya ya Busega bado havijafikiwa na huduma ya umeme.
Kwa muda mrefu wakazi wa wilaya ya Busega wamekuwa wakihangaika kupata huduma za mahakama ya kawaida ya wilaya, ambapo hulazimika kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 100 kufuata huduma hii katika wilaya jirani ya Bariadi. Lakini pia wamekuwa wakihangaika kupata huduma ya mahakama ya ardhi, ambapo hutembea zaidi ya kilomita 150 kwenda katika wilaya ya Maswa kupata huduma ya mahakama ya ardhi, ambapo kwa muda wa mwaka mmoja chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wilaya hii imeweza kupokea fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mahakama ya kawaida ya wilaya, lakini pia kuweza kuanza ujenzi wa mahakama ya ardhi ya wilaya.
Mahakama ya wilaya ya Busega ipo katika hatua ya kuelekea kwenye kupauliwa. Mpango uliopo, ifikapo Julai mosi tukabidhiwe jengo, huduma za mahakama zianze. Wananchi wetu badala ya kutoka hapa kwenda Bariadi mahakamani, gharama zile ambazo mumekuwa mnatumia, mnajua kesi ni gharama, gharama ya kuingia gari hapa kwenda mpaka Bariadi, unamlipa mpaka washahidi, wakati mwingine mpaka kesi zinapotea. Ndugu zangu, baraza la ardhi la wilaya kabla ya mwezi Julai tunategemea Busega kuwa na baraza la ardhi la wilaya. Mwananchi kutoka hapa kwenda Maswa kwa ajili ya migogoro ya ardhi, wako wengi wamepoteza haki zao, wako wengi wamepoteza kesi kwa sababu gharama za mtu kumtoa Nyaluhande anakwenda mpaka kule Maswa kwenda kwenye kesi, mara anakwenda amechoka, amechelewa, kesi imeahirishwa, ameingia gharama, hakuna anayemrudisha zile gharama. Wale mashahidi wake amewalipia gharama, amewalisha chakula njiani, amewalaza. Hili tumesema hapana. Ndiyo maana katika kipindi cha mwaka mmoja kazi inaendelea. Kabla ya Julai mwaka huu tunategemea kwamba baraza la ardhi la wilaya ya Busega litaanza kufanya kazi kabla ya Julai. Kingine ndugu zangu, katika elimu, huu ni ukweli ulio dhahiri katika kata zenu, mnafahamu wenyewe. Madarasa ya kidato cha nne cha kwanza hatujatafutana tena kwamba bwana tunakuja kushika ng'ombe, tunashika mbuzi ili uchangie mtoto tujenge darasa la form 1. Wakati wa miaka iliyopita tunafahamu wenyewe, kulikuwa ni wakati ukifika inakuwa ni uhasama unaanza. Lakini mmeona wenyewe katika kipindi cha mwaka mmoja cha rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania madarakani Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Busega, ndugu zangu, tumepewa upendeleo wa kipekee katika wilaya zote za mkoa wa Simiyu. Wilaya ya Busega tumepewa madarasa 90 ya sekondari. Wilaya ya Busega tumepewa madarasa 5 ya shule shikizi. Tumrudishie nini mama? Hakuna la kusema zaidi ya kusubiri 2025 tunachukua tunaweka wa.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu, naitwa Derrick Milton wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.